Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, leo bwana tupo kwa Mkapa bwana, au sio? Tupo na mnyama yaani yeye yupo fresh kabisa, ni kama unavyomuona mnyama mwenyewe. Mambo vipi?
Bwana fresh ni aje?
Kwema?
Kwema kabisa.
Unamaanisha nini kuwa hivi yani?
Hii inamaanisha kwamba mimi ni mnyama.
Mnyama mwenyewe.
Mnyama mwenyewe kutoka Kigoma mjomba.
Ukiangalia naona umeutopia hadi chini, yani naona kama mwekundu mwenyewe.
Sikupendeza ndio jadi yetu na starehe ndio jadi yetu.
Kwa majina unaitwa nani?
Bana niko majina naitwa Muha ni Kikoko, alimaarufu Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe. Namaanisha kwamba Muha ni mnyama na mnyama ni Simba na Simba ndio mimi hapa. Natokea Kigoma, leo niko Lupaso hapa.
Unatoka Kigoma.
Ndio baba.
Una muda gani umekuja lini hapa?
Mimi hapa na kama wiki moja hivi nimekuja leo, kesho mechi ya IF robo finali ile. Chamaze naingia leo, kesho naenda kushuhudia game ya goli 5 ile. Kwa hiyo nipo hapa hadi Wydad, baada ya Wydad najirudisha nyumbani.
Kwa kawaida unasubiria kabisa.
Nipo nakula starehe za Simba, mimi ni mnyama na niko tayari kuyapokea matokeo ya aina yoyote ya mnyama Simba. Haya ndio.
Hebu tuone vitu vyako hivi, naona vitu vingi sana yani. Ni nini hiki? Ni nini?
Hii ni first ID. First ID, huduma ya kwanza iko humu.
Iko wapi hiyo?
Iko humu ndani ya asili lakini.
Na hii hapa.
Ndio first ID yenyewe, huduma ya kwanza ya asili kutoka Kigoma. Tiba yoyote ambayo inanihusu mimi, sawa, iko ndani ya kikapu hichi hapa.
Kwa ndani mna nini yani? Kuna vitu vyake vya ajabu gani ambavyo umeweza kuviwekea wekea ukasema ni first aid?
Humu ndani na misumari mingi sana mjomba. Siwezi nikakuhadisia yote. Na misumari mingi, ndio maana nimekwambia ni first aid, huduma ya kwanza. Ndio.
Unahisi kwamba utaumia ndio maana umekuwa na first aid?
Hapana. Mimi ni mua, mimi ni mtupoli, mimi ni mnyama. Kwa hiyo mimi naishi kinyama nyama. Hata dawa zangu ninazotumia mimi ni dawa za asili.
Kwa kila kitu kwako ni asili.
Kwangu mimi ni asili. Ndio baba.
Umetisha.
Sana kabisa.
Hizi dawa hizi mwanangu, una muda gani toka ulipoweza kuzichukua?
Hizi zipogo tu kwa sababu zipo nyumbani tu zimekaa tu. Hata kazi ya leo inafanyika ninayo hapa. Namaliza shughuli yote leo. Leo mtu akitoka amepigwa ngoma tatu. 3-2. Chukua namba yangu. 3-2 au 3-1. Goli anapiga Baleke 2, la pili la tatu anapiga Chama.
Akitoka.
Chukua namba yangu utanitafuta mechi kisha.
Yanga wanajiamini sana. Yanga wanajiamini sana kutokana na kikosi kuliko hata nyinyi. Unawaambiaje?
Lazima wajiamini kwa sababu wana miaka 4 ya msoto. Miaka 4 ya msoto ni mingi sana. Kwa hiyo mwaka jana kupata ile vibe ya kupewa wachezaji wanani wa mchongo na nani hawa AS Vita. Kwa hiyo AS Vita ya Kongo ikahamia Dar es Salaam Jangwani. Naona sasa hivi wanaongea sana. Kwa hiyo sasa tunataka tukawaoneshe kwamba leo tunawahitaji.
Kwa hiyo isipite miambia Jangwani ndio maana wanafanya vizuri.
AS Vita ya Kongo iko Jangwani pale.
Ndio maana wanafanya vizuri.
Ndio maana wanajitahidi, sio wanafanya vizuri, wanajitahidi.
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 Na isipite yenyewe sasa imebaki chali.
Ndio maana yake.
Okay, tunaizungumziaje ligi ya leo? Simba akiwepo anawakilisha klabu bingwa, mipango na Wydad, au sio bwana? Vipi, mtatoboa? Tutaweza kufika nusu finali?
Tutatoboa kwa sababu tuko vizuri, hata wananchi nao wako vizuri kwa kiasi chao. Kwa hiyo kadiri ya uwezo, atakayejipanga vizuri atafanikiwa kuvuka hatua ya nusu finali.
Unahisi tutatoboa kwa Wydad?
Wydad ninatoboa mapema sana. Nampiga nyingi tu hapa mwanangu.
Waarabu walikuja hapo mkapigwa tatu, mkaenda kwao mkapiga tatu. Vipi kwa ndugu zao? Na wale wale wanasema ni wadogo zake, lakini wale pale ni kaka zao. Wydad wenyewe ni wakubwa kwa laja.
Wale jamaa walitupiga kwa sababu tulikuwa hatujakaa vizuri, uongozi ulikuwa una mtofauti ndani yake. Lakini baada ya kukaa vizuri naona uliona tulivyoenda kule Vipers na ni Live Vipers, tukachukua pointi zetu 3, tukarudi tukachukua pointi zetu 3, tukafanikiwa kufaulu kuingia robo finali. Timu iko vizuri, kocha amejipanga na anawaelewa Yanga vizuri kwa sababu ashawagonga mara mbili siku ya Mwananchi. Aliwapiga na Gronoea Burundi, alikuja akawapiga na Vipers mwaka jana. Leo yuko Dar es Salaam, Simba Sports Club, chama la wana. Shughuli ni sio ya kitoto mundani.
Kwa leo lazima tupige.
Tunapiga nyingi tu. Tunapiga nyingi.
Tatu zinatosha.
3 zinafika. Nimekwambia tunashinda goli 3. Chukua namba yangu, mechi kisha utanitafuta.
Umesema Baleke ataachia mbili. Nani mwingine?
Chama atatupia.
Chama atatupigia.
Atatupia Chama yeye.
Uwezo wa Chama kwa sasa hivi tunaozungumziaje?
Uwezo wa Chama?
Uwezo wa Chama kwa sasa hivi tunaozungumziaje?
Chama iko vizuri. Chama unaweza ukamfananisha na Ronaldinho wa kipindi hicho wa Barcelona. Chama kibongobongo ni Ronaldinho. Sababu kazi anaifanya vizuri, anajua kufunga, anajua kumwekea mtu amalize shughuli. Kiufupi yani Simba iko vizuri.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, asante.